Hii dhana iliyojengeka kwamba bodaboda akipata ajali anaweza akafikia MOI atakatwa miguu, hii sio kweli. Hii sio kweli. Kuna bodaboda wengi wamekuja MOI na wametibiwa. Wengi tu. Wanaolazimika kukatwa miguu ni wale ambao wamepata matatizo ambayo akiendelea kukaa na mguu utasababisha madhara makubwa kwenye sehemu nyingine ya mwili. Kwa sababu mwingine anakuta tayari ameshaoza huku. Ukiendelea kukaa na ule mguu mfano, itabidi sasa ukate mguu wote au unaweza kaathiri pia sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo ukataji wa mguu mara nyingi huwa tunajitahidi sana kuepuka. Lakini kuna wakati ambapo mnaona mkipima kumwachia huo mguu kuendelea utaendelea kusambaa zaidi, au muukate mapema ili basi ule mwili mwingine uweze kusalimika. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda kukata kiungo cha mtu, iwe mkono iwe mguu, na sio kwa bodaboda tu. Wagonjwa wa kisukari tunawajua wengi wanapata vidonda. Kuna wakati mguu unaoza vidole. Sasa huwezi ukasubiri mpaka vidole cho unabidi umkate kwanza hapa chini hapo below knee ili uwahi kabla ile infection haijasambaa juu. Kwa hiyo ni mila, ni dhana potofu tu ya baadhi ya watu kwamba wakienda MOI wataenda kuishia kukatwa. Hiyo sio kweli, na wengi tu wametibiwa na wanatembea na wamerudi kwenye kazi zao.